Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika KAPU la HABARI. Mimi ni Hilal Seif Riyami, nitakusomea habari za kitaifa na katika habari za kimataifa utakuwa naye Zuberi Mgaya. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Jeshi la uhamiaji mkoani Kigoma la wakamata wahamiaji 793 kutoka mataifa manne tofauti pamoja na Watanzania 74. Wakazi wa kijiji cha Nyang'oma, halmashauri ya wilaya Musoma mkoani Mara, walia fisi na nyani kufanya uharibifu. Katika habari za kimataifa, zaidi ya Wapalestina 16 wameuawa ndani ya kipindi cha saa 24 kwenye ukanda wa Gaza, wakati umati wa watu wakiendelea kuwania kupata chakula kwenye vituo vya misaada. Na mkapu la habari linaanzia mkoani Kigoma. Wahamiaji wasio na vibali 793 kutoka mataifa ya Burundi, Kongo, Rwanda na Uganda wamekamatwa na idara ya uhamiaji mkoani Kigoma, wengi wao wakiwa ni wale waliokuwa wakijihusisha na shughuli za uzalishaji mali hasa kwenye sekta za kilimo na uvuvi bila kuwa na vibali vya kuishi na kufanya kazi nchini. Taarifa yake Emmanuel Matinde inasimuliwa studio naye Rajab Shaban Matuga.
Kati ya wahamiaji hao waliokamatwa 645 ni raia wa Burundi, raia wa Kongo 72, Rwanda mmoja na Uganda mmoja, huku wa Tanzania 74 wakikamatwa kutokana kwa hifadhi wahamiaji hao. Naibu afisa uhamiaji mkoa wa Kigoma, mrakibu msaidizi mwandamizi wa uhamiaji Dominic Emmanuel amesema wahamiaji hao wamekamatwa katika doria maalum za kudhibiti wahamiaji haramu wanaoingia nchini bila kufuata taratibu na sheria.
Na shughuli nyingi ambazo wanafanya hapa mkoa wa Kigoma ni kama vile shughuli za uvuvi, shughuli za mifugo, shughuli za kilimo, hoteli, saluni, ufyatuaji matofali na kadhalika. Nitoe wito kwa nchi wanazotoka wageni hawa, mfano serikali ya Burundi, kuwajengea raia wake mazingira wezeshi ya upatikanaji wa pasipoti za nchi zao, hata ikibidi pasipoti hizo zipatikane katika mipaka yao rasmi au wilaya zilizo karibu na mipaka yao, kwani kupitia mahojiano yetu raia wa Burundi wengi wanadai kuwa kuna ugumu upatikanaji pasipoti ya nchi yake, lakini wanadai kuwa gharama za upatikanaji wa pasipoti ni kubwa. Kwa raia wa Tanzania, wale wanaotumia wageni katika kazi zao wahakikishe kwamba wageni wao wana pasipoti na waje ofisi ya uhamiaji kwa ajili ya kuombea vibali vya kufanya kazi, na wawe wameingia nchini kupitia mipaka rasmi na kupata idhini ya kuingia, nikimaanisha entry and exit.
Kwa upande wao, baadhi ya raia wa Burundi waliokamatwa wamesema ugumu wa maisha na kukosa kazi nchini kwao ni sababu zinazowafanya kuja nchini Tanzania kutafuta kazi wakilenga kujikwamua kiuchumi.
Toka Burundi tatizo ni uchumi. Niona uchumi huko umeniendea kushoto, ndio nikawa nimeingia huko Tanzania. Niliingia kwenye njia za panya. Nilifika Kitanga, nikapanda gari, nikafika kijiji kinachoitwa Meta. Maana nimekaa humu Tanzania miaka 30. Toka Burundi nikiwa na miaka kama miaka 8 hivi.
Nimekuja huku Tanzania kutafuta maisha. Nilipitia Mgina kwa kuja huku Tanzania. Nilikuwa sina kibali, kwa sina hela ya kuweza kupata.
Hatua mbalimbali zimechukuliwa kwa wahamiaji hao ikiwa ni pamoja na baadhi yao kurejeshwa nchini mwao na wengine kufikishwa mahakamani.
Jamii nchini imehimizwa kuwasaidia na kuweka mazingira wezeshi kwa mama wanaonyonyesha ili waweze kupata maziwa ya kutosha, hatua itakayowezesha kunyonyesha sawasawa kwa mujibu wa miongozo ya kiafya na dini.
Kwa mujibu wa miongozo ya afya, mtoto anayezaliwa anapaswa kunyonya maziwa ya mama pekee kwa kipindi cha miezi 6 na endelee kunyonya kwa muda wa miaka 2. Lakini changamoto kadhaa zinapelekea kushindwa kufikiwa kwa lengo hilo.
Moja changamoto zilizopo ni katika utafutaji. Wamama wengi tumeingia katika swala zima la kutafuta shughuli za kipato, zinamfanya mama asipate muda mzuri wa kuonyesha mtoto wake ipatikanavyo. Lakini pia uwepo wa desturi mbalimbali ambazo zinakinzana na masuala zima ya unyonyeshaji. Lakini hali nyingine ni swala zima la kutokuwa na sheria timilifu ama kutoelekwa kwa sheria za unyonyeshaji kwa waajiri ama na baadhi ya wamama wenyewe. Kwa hiyo changamoto ni nyingi ambazo zipo.
Katika kuhamasisha unyonyeshaji wa maziwa ya mama kwa mtoto anayezaliwa, kila ifikapo Agosti 1 hadi Agosti 7 ya kila mwaka, dunia huadhimisha wiki ya unyonyeshaji ikilenga kuongeza uelewa, kuhimiza na kusisitiza umuhimu wa watoto kunyonya maziwa ya mama.
Kwa hiyo jamii ya mzusha mama alijifungua ina nafasi kubwa ya kuhakikisha kwamba mama impe nafasi anyonyeshe, lakini mwenza kama mme iweze kumsaidia mama apate chakula cha kutosha, aweze kupata utulivu wa akili na kula sawa sawa, aweze kupata maziwa ya kutosha, kwa sababu maziwa pia yanategemea na mama ana hali gani ya kisaikolojia, mama ana hali gani ya kimwili, anatokea na afya nzuri na msaada wa kijamii, ili maziwa yaweze kutoka ya kutosha, aweze kunyonyesha sawa sawa. Lakini kuna mama wengine ambao ana mazingira ya uwezeshi, lakini yeye binafsi hana awiwi kunyonyesha. Kwa hiyo jamii iwe pia katika nafasi yake kwamba mama lazima impe elimu na kumhamasisha aweze kunyonyesha mtoto wake sawa sawa, kwa sababu unyonyeshaji una faida kubwa sana kwa mwanadamu na ndio msingi wa kila mtu kuwa na afya bora na hali nzuri ya akili. Kwa hiyo chonde kwa kila jamii kuhakikisha kwamba kila mtoto anayezaliwa apate maziwa mama yake kwa muda wa miezi 6 na baada ya hapo apate vyakula vya nyongeza, lakini aweze kunyonya mpaka miaka 2.
Kutokana na takwimu kuonesha takribani asilimia 49 ya kina mama hawanyonyeshi watoto wao ipasavyo hapa nchini, hali hiyo inawasukuma halmashauri ya jiji la Mwanza kuchukua hatua za makusudi kukabiliana na hali hiyo.
Sisi kama halmashauri tunaendelea kutoa elimu. Kwa hiyo kwenye kila mkusanyiko elimu tunaitoa, kila mama anapokuja kliniki tunatoa elimu, mama wote wanaojifungua wanapewa elimu ya unyonyeshaji na namna kumshika mtoto na vitu vingine. Tunatamani pia waandishi wa habari, wananchi na wale wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao tuko nao wanapita kwenye kaya zetu na maeneo mengine, na hao pia waendelee kupita na kubeba ujumbe wa unyonyeshaji. Kwa sababu mtoto aliyepata maziwa ya mama ni mtoto ambaye pia atakuwa na afya bora, atakuwa na akili nzuri, uwezo wa kushambuliwa na magonjwa unapungua sana. Kwa hiyo kama kweli ujumbe huu ukibeba na watu wote mpaka ngazi ya mtaa, kila mmoja akibeba ujumbe utatusaidia pia kufikisha ujumbe kwa wananchi na wao wakazingatia, ili tukapunguza hii asilimia 49 ambao tunao sasa.
Kwa hiyo ndugu zangu, mama zangu, nawasihi tujitahidini sana kunyonyesha miaka 2 watoto wetu ili tuwape afya bora, tuwajenge katika misingi ya kiakili na afya.
Mkuu wa wilaya ya Nyamagana Bi Amina Makilagi akifungua rasmi maadhimisho hayo amehimiza jamii kuishi kauli mbiu inayosema thamini unyonyeshaji, weka mazingira wezeshi kwa mama na mtoto.
Kauli hii mbiu, ndugu wananchi, inasisitiza umuhimu wa kuweka mazingira rafiki kulingana na mabadiliko ya tabia nchi. Inahimiza wadau wote kusaidia unyonyeshaji wa maziwa ya mama ya mtoto ili kuunda mazingira na mifumo endelevu, huku tukipunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi zinazotokana na unyonyeshaji wa maziwa mbadala kwa watoto. Kumbe maana yake sio tu msingi imara kwa huyo mtoto unayemtengeneza, kumbe hata kupunguza madhara ya mabadiliko ya tabia nchi, kupunguza uchafu wa mazingira, kwa sababu vyombo na dhana zinazotumika kwa kweli ni uchafuzi wa mazingira katika dunia na katika taifa letu.
Wakazi wa kijiji cha Nyang'oma, kata ya Mugango, halmashauri ya wilaya Musoma mkoani Mara, wameiomba serikali kuwasaidia kukabiliana na tatizo la wanyama pori wanaoweza kuhatarisha maisha ya watu ikiwemo fisi na nyani ambao huvamia katika makazi ya watu na kufanya uharibifu. Zuberi Mgaya anatuarifu zaidi.
Wakizungumza na Mahaasin TV, wakazi hao wamesema tatizo la wanyamapori ambao ni hatari kwa binadamu wamekuwa tishio katika maisha yao kutokana na kuwavamia mara kwa mara, hali inayopelekea kusimamisha shughuli zao za kiuchumi.
Fisi wanabomoa mabanda, wanachukua mbuzi wanakula. Kama hapa juzi kati wamechukua mbuzi wamekula.
Na watoto wanapoenda shuleni wanakutana nao, watoto wanakimbia mlimani, wengine wanajiumiza.
Nyani ameshatutesa kiujumla, yani ndani bana hatukarikini. Wakishafungua tu nyumba asubuhi na yeye anaingia kwa nguvu. Unaona? Anakula chakula ndani, akikuta kuku wako hapa anabeba anakimbia nao. Sasa jamani, kama viongozi muangalie hilo swala, mtatusaidiaje?
Kwangu walivunja TV pia na kuchukua ugali, mboga wanachukua wanakimbia mlimani. Kwa hiyo changamoto yetu sasa hivi ni nyani na fisi. Ikifika saa 1 bado huko mlimani huko au unatembea unapambana na fisi.
Mahaasin TV ilifika mpaka kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya Musoma Juma Chikoka, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilayani humo. Amesema tayari ameshaiagiza mamlaka husika kwenda kutatua changamoto hiyo inayowakabili wananchi hao.
Niwaombe wananchi wawe watulivu kwa sababu serikali imeshachukua hatua na tayari tumeshawafahamisha mamlaka inayoshughulika na wanyama hawa hatarishi. Niwahakikishie kwamba hili jambo litafanyiwa kazi kwa haraka na litafanyiwa kazi kwa ukubwa ule ule ambao changamoto namna ilivyokuja. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote wa kijiji cha Nyang'oma wawe watulivu. Tunachotaka kuona ni wananchi wakiendelea kufanya shughuli zao za kimaendeleo, shughuli za kilimo, za uvuvi na ufugaji, shughuli za kujipatia kipato wakiwa na amani, utulivu na usalama.
Aidha, Mheshimiwa Chikoka amewataka wananchi kuonyesha ushirikiano wakati ambao mamlaka husika itakapofika na kuanza kutatua changamoto hiyo ili kuweza kuimarisha mchakato wa kudhibiti wanyama hao.
Na nimeshatoa maelekezo kwamba hii mamlaka inapofika isiende kufanya kazi kimya kimya, ifike kwa serikali za vijiji, lakini iwashirikishe wananchi kwa sababu wanaopata kadhia ni wananchi. Kwa hiyo kuna haja wanapofika eneo kama hilo, basi wawafahamishe wananchi kwamba wamefika ili waombe ushirikiano na wananchi. Na mimi nitoe rai na niwaombe wananchi wa kijiji cha Nyang'oma kutoa ushirikiano kwa wenzetu wa TAWA wanapokwenda kupambana na wanyama hawa waharibifu na wanyama hatarishi kwa binadamu kama fisi na wanyama wengine wote ambao wapo katika wilaya yetu hii ya Musoma.
Tukielekea mkoani Morogoro, wakala wa nishati vijijini REA unatekeleza mradi wa shilingi bilioni 9.4 wa kusambaza majiko yaliyoboreshwa maarufu kama majiko banifu 200,000 kwa bei ya ruzuku ya asilimia 80 hadi 85 kote nchini, ambapo kaya zaidi ya 200,000 zinataraji kunufaika. Rajab Shaban Matuga anaarifu zaidi.
Akimtambulisha mtoa huduma aliyeshinda zabuni ya kusambaza majiko hayo mkoani Morogoro, mwakilishi wa REA Mhandisi Cecilia Msangi amesema lengo ni lile lile la kuhakikisha wananchi wanatumia nishati safi ya kupikia, kuepukana na athari za matumizi ya kuni na mkaa.
Nje hapo haya majiko yanauzwa ghali kidogo, lakini kwa mradi huu kati ya REA na supplier wa majiko au mzabuni yatauzwa 14,700. Hiyo ni punguzo kubwa sana. Tukiangalia tu hapo Nane Nane bei yake ni kubwa. Kwa mkoa wa Morogoro tuna majiko 8,166 ambayo yatasambazwa katika wilaya zote. Tukianza na Kilosa kuna majiko 995, tunaenda Gairo 1196, Morogoro vijijini, Ulanga, Malinyi, Kilombero yatakuwa ni 1195.
Katibu tawala mkoa wa Morogoro Musa Ali Musa akiupokea mradi huo amepongeza jitihada za REA katika kusaidia wananchi kuachana na matumizi ya nishati zisizo salama kwa kupikia.
Ombi langu ambalo nimeshauri tuangalie yale maeneo ambayo yako nje ya urban center. Inawezekana yapo ndani ya municipalities, inawezekana yamo ndani ya halmashauri, lakini kule kwenye zile source hasa za watu, kwenye miti ambapo pengine na umeme haujafika vizuri au watu hawajaweza kuunganishwa vizuri, kule ndo tutupie macho zaidi, sababu haya majiko yenyewe kwanza yanatumia mkaa kidogo sana. Kwa hivyo unaweza ukapika vyakula vingi kulinganisha na kutumia hili jiko ambalo liko wazi. Kwa hivyo hata matumizi ya makaa kifedha manake yanakwenda kidogo.
Kwa upande wake, mtoa huduma aliyeshinda zabuni hiyo, kampuni ya Ban Manufacturing kupitia meneja wake John Mtui, amesema kwa mkataba walioingia na serikali kupitia REA, majiko hayo yatapungua bei kutoka 80,000 hadi 14,700 kwa jiko moja.
Kwa hiyo sisi Bani tunaiuza kwa 14,700, balance iliyobaki serikali kupitia REA wanaijazia. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, tutumie fursa hii kuhakikisha kila mtu anapata jiko hili. Jiko hili moja ni familia moja au mtu mmoja. Na kila jiko letu sisi tuna unique serial number. Kwa hiyo kila mtu tunayemuuzia tuna rekodi hizi information zake zote. Tunaomba na wateja wetu watoe ushirikiano. Ukiangalia hii serial number na kuna logo ya REA pia kuonyesha kwamba tuna joint venture kati ya Bani na REA. Na wakati tunakuuzia tutakuomba uje na kitambulisho cha NIDA ili kuhakikisha kweli jiko moja tunamuuzia mtu mmoja, kwa sababu hamna mtu mwenye vitambulisho viwili vya NIDA.
Aidha, kampuni hiyo pia itasambaza majiko banifu 39,286 katika mikoa ya Morogoro, Ruvuma, Kagera na Tabora, sawa na shilingi bilioni 2.309.
Tukivuka maji kuelekea kisiwani Unguja, Wizara ya Afya Zanzibar kushirikiana na shirika la kimataifa la The Neighborhood Organization and Humanity NOHFI la nchini Canada katika kuboresha huduma za afya ya mama na mtoto, hasa wanaosumbuliwa na maradhi ya moyo. Akizungumza baada ya kupokea ugeni kutoka shirika hilo huko ofisini kwake Vuga, Waziri wa Afya Zanzibar Nasor Ahmed Mazrui amesema ugeni huo utafanya tathmini ya hali ya utoaji wa huduma za afya katika vituo vya afya pamoja na hospitali zilizopo Unguja na Pemba.
Mapungufu tulionayo katika masuala ya matibabu na masuala ya afya, na wamekuja leo hapa, kuanzia leo tutaanza ziara ya kutembea vituo vya afya Unguja na Pemba ili kujionea wenyewe zile kasoro zitazojitokeza, na wao wataangalia wapi wataweza kusaidia. Sisi Wizara ya Afya tumewapokea kwa mikono miwili, na ni matarajio yetu kwamba baada ya ziara yao watakuja na swala muhimu la wapi wataweza kutusaidia katika kuondosha vifo vya mama na mtoto, katika kusaidia watoto ambao wanasumbuliwa na maradhi ya moyo na maradhi mengine mbalimbali ya watoto wachanga.
Mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Muhammad Firaz Aziz amesema pamoja na mambo mengine, ziara yao imelenga kuimarisha mifumo ya ufuatiliaji wa mama wajawazito kuanzia ngazi ya jamii hadi vituo vya afya.
Yes, we have to provide and we want to support organizations and governments in establishing strong, vibrant communities. The other side to that is the business side of it, right? We have to empower communities. So we are, whether it's skills training, whether it's looking at innovation within water, within healthcare, within agriculture. These are the things that we're looking as well from an investment perspective.
Tayari shirika hilo limeshasaidia takribani dola milioni 30 katika nchi mbalimbali kwenye sekta ya afya, hivyo ujio wao wa Zanzibar ni sehemu ya mwarobaini wa baadhi ya matatizo yanayokwamisha utoaji wa huduma bora kwa mama na mtoto na watoto wenye maradhi ya moyo. Nako Pemba, katika kukuza na kuziendeleza rasilimali bahari, serikali wilaya Mkoani mkoa wa Kusini Pemba imezitaka kamati za uvuvi za shehia kutumia sheria zinazosimamia bahari kudhibiti vitendo vya uharibifu vitakavyopelekea kupotea kwa rasilimali hizo na kusababisha uchafuzi wa mazingira. Taarifa yake Juma Seif inasimuliwa studio.
Akizungumza katika kikao cha mrejesho wa utengenezaji wa sheria ndogo ndogo za usimamizi shirikishi wa rasilimali za bahari kwa shehia za Mbuyuni na Makombeni, mkuu wa wilaya Mkoani Bi Miza Hassan ametaka uundaji wa kamati hizo usibaki kwenye makaratasi bali uingie kwenye utendaji.
Imani yangu tutakwenda kuusimamia na tutakwenda kufanyia kazi sheria hii kwa vitendo. Na waombeni sana wanakamati, wito wangu kwenu, isije tukawa tumeishia hapa, tumekuja, tumesema, tumemaliza, tumeondoka, tumeenda kuweka, hatutekelezi tena. Tukalitekeleze hivyo, tukasimamie kwa vitendo hizi sheria ambazo zimeundwa. Serikali ipo, ukiwa kuna changamoto rudi, mkuu wa wilaya yupo, lakini na mimi nikiwa kubwa, afisa mdhamini yupo, mwenye sheria hii ambaye naye pia anatakiwa yule ni miongoni mwa wanaoisimamia yupo.
Afisa mdhamini wa Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi Zanzibar, Dr. Salim Mohamed Hamza amesema uwepo wa sheria hizo iwe chachu ya kuziendeleza rasilimali bahari.
Lakini sasa kuwepo kwa sheria hii ituamshe sasa kusimamia maeneo yetu tunayoyazunguka, lakini pia ile sababu ya kuhakikisha rasilimali za bahari zinakuwa endelevu, lakini pale ambapo tumekosea tufanye nini? Tujirekebishe. Sasa tumeshafanya makosa mengi huko, tumetumia zana za uvuvi zilizokuwa hazikubaliki, tumetumia bahari vile ambavyo ilivyokuwa sivyo. Sasa tusiendelee kuharibu, lakini namna ya kusimamia lazima sasa kuwe na utaratibu, na taratibu zenyewe ndio hizi sheria ndogo ndogo kwa maeneo yetu.
Kwa upande wake, afisa sheria Bi Aisha Suleiman Saidi aliyesimamia mchakato wa utungaji wa sheria hizo ameeleza namna sheria hizo zinavyokwenda kufanya kazi katika shehia hizo na kulinda rasilimali za bahari.
Kusimamia shughuli za bahari katika maeneo yao, lakini vile vile wao kupitia kamati hizi wataweza kulinda mazingira ya bahari na fukwe katika sheria hii. Lakini vile vile sheria hii inawawezesha wao kuweza kudhibiti matumizi ya zana, yaani utumiaji wa zile zana haramu au njia haramu za uvuvi katika maeneo yale, lakini vile vile kudhibiti matumizi mabaya ya bahari kuwemo uharibifu wa mazingira pamoja na mambo mengine. Lakini wao pia watakuwa na jukumu kupitia sheria hizi ndogo kulinda mipaka ya bahari katika maeneo ya sheria yao hiyo.
Na kwa taarifa hiyo kutoka kisiwani Pemba ndio kunahitimisha kapu la habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha turejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Karibu tena mtazamaji wa Mahaasin TV, na sasa ni wasaa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Zuberi Mgaya.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Mamia ya maelfu ya watu waliozingirwa na jeshi la Sudan katika mji wa Al-Fashir katika jimbo la Darfur wameishiwa na chakula huku wakikabiliwa na mashambulizi ya mara kwa mara ya droni na makombora. Al-Fashir ambayo ni makao makuu ya jimbo la Darfur Kaskazini ni uwanja wa vita mkubwa zaidi uliosalia katika jimbo hilo kati ya jeshi la Sudan na kikosi cha msaada wa haraka RSF. Mamia ya maelfu ya watu waliozingirwa katika jimbo hilo, mbali na kuishiwa na chakula, wanakabiliwa na hatari ya ugonjwa wa kipindupindu na mashambulizi ya utumiaji wa mabavu. Kuanguka kwa mji huo kungekipa kikosi cha RSF udhibiti wa karibu Darfur yote ambayo ni eneo kubwa linalopakana na Libya, Chadi, Jamhuri ya Afrika Kati na Sudan Kusini. Daktari mmoja ambaye hakutaka jina lake litajwe kwa sababu ya usalama wake amesema kuwa ukosefu wa chakula ni tatizo kubwa zaidi kuliko mashambulizi. Wanamgambo wa kikosi cha msaada wa haraka wamezuia usambazaji wa bidhaa za chakula huku misafara ya misaada ya kibinadamu inayojaribu kufika katika mji huo ikishambuliwa. Kwingineko, zaidi ya Wapalestina 16 wameuawa ndani ya kipindi cha saa 24 kwenye ukanda wa Gaza, wakati umati wa watu wakiendelea kuwania kupata chakula kwenye vituo vya misaada na vile vinavyoangushwa kwa njia ya anga. Mashahidi na maafisa wa afya kwenye ukanda huo wamesema watu 16 waliuawa karibu na kituo cha mpakani cha Zikim ambacho ni lango kuu la kupitisha misaada ya kuingia Gaza.
Hospitali ya Shifa kwenye eneo la Gaza City imechapisha orodha ya watu wengine 130 waliojeruhiwa kutokana na mashambulizi hayo. Mzingiro wa kijeshi wa Israel umesababisha iwe shida kwa misaada kuwafikia mamilioni ya watu wanaoteseka kwa njaa na hali ngumu ya kibinadamu kwenye ukanda huo. Umoja wa Mataifa pamoja na mashirika mbalimbali ya misaada yamekuwa yakipinga na kulaani mashambulizi yanayofanywa na Israel ambayo hupelekea mateso na balaa kubwa la njaa kwa maelfu ya Wapalestina. Mamia ya Wapalestina wameuawa tangu mwezi Mei wakati wakielekea kwenye maeneo ya mgao wa chakula yanayoendeshwa na wakfu wa kibinadamu wa Gaza GHF, shirika linaloungwa mkono na Israel na Marekani na ambalo Umoja wa Mataifa unalikosoa kwa kutozingatia misingi na sheria za kibinadamu kwenye shughuli zake. Na tukitamatisha habari za kimataifa, mahakama ya juu ya Brazil imeamuru kifungo cha nyumbani kwa rais wa zamani wa nchi hiyo Jair Bolsonaro anayekabiliwa na kesi ya kupanga njama za mapinduzi ili kusalia madarakani licha ya kushindwa uchaguzi wa mwaka 2022. Rais wa Marekani Donald Trump na mshirika mkubwa wa Bolsonaro amelaani uamuzi huo wa mahakama na huku akiuita uamuzi usiofaa. Tayari Trump alishatangaza kupandisha ushuru wa asilimia 50 Brazil, akipinga kushtakiwa kwa mshirika wake huyo. Jaji Alexander de Moraes anayesimamia kesi hiyo aliamuru siku ya Jumatatu kwamba Bolsonaro mwenye umri wa miaka 70 amekiuka masharti yaliyowekwa na mahakama hiyo kwa kusambaza taarifa zisizo sahihi kupitia watoto wake watatu ambao ni wabunge. Uamuzi huo wa mahakama unakuja siku moja baada ya maelfu ya wafuasi wa kamanda huyo wa zamani wa kijeshi kuandamana wakilitaka baraza la Seneti kutangaza msamaha kwa kiongozi wao. Waendesha mashtaka wanamshutumu Bolsonaro kwa kuongoza genge la wahalifu lililopanga kupindua matokeo ya uchaguzi, ikiwemo njama za kumuua mshindani wake rais wa sasa Lula da Silva na Jaji de Moraes baada ya kushindwa kwa kura chache kwenye uchaguzi wa mwaka 2022. Zuberi Mgaya, Mahaasin TV.
Shukran Zuberi Mgaya kwa habari za kimataifa. Na kabla hatujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. Jeshi la uhamiaji mkoani Kigoma la wakamata wahamiaji 793 kutoka mataifa manne tofauti pamoja na Watanzania 74. Wakazi wa kijiji cha Nyang'oma, halmashauri ya wilaya Musoma mkoani Mara, walia fisi na nyani kufanya uharibifu. Katika habari za kimataifa, zaidi ya Wapalestina 16 wameuawa ndani ya kipindi cha saa 24 kwenye ukanda wa Gaza, wakati umati wa watu wakiendelea kuwania kupata chakula kwenye vituo vya misaada. Na mpaka hapo ndo tunafika mwisho wa kapu la habari. Insha Allah, kwa majaliwa yake Maulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuleta kapu la habari, mimi ni Hilali Sefu Riami niliyokusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Zuberi Mgaya. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Billahi taufik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante na kwaherini.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.